Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Eugene.
Yaani tuko serious, unataka tumpatie huyu mwanamke makao huku? Mbona tusaidie mtu ambaye hataki kujitambulisha hali yake rasmi?
Lakini sasa Eugene tufanyeje?
Aseme ukweli.
Labda amepoteza memory na hajui pa kwenda. Nimemuuliza hilo swali na ninafeel kabisa ninafaa kumsaidia.
Tony, kila mtu ana shida zake, si lazima usaidie kila mtu.
Wajua Eugene, nilipomwona hivi kabisa nilifeel kama sizi yangu. Na kama nina uwezo wa kumsaidia, mbona nijinyime hiyo nafasi?
Ngoja. Can you explain to me where this feeling is coming from?
Labda ni kwa sababu Rose alidrown the same place I found this woman.
Oh.
Yeah, natumai atakaye mwokoa Rose atamtreat kama venye namtreat huyu dada.
You know, you can only do what you can do. But don't expect the same from others.
I just pray that Rose is alive and anapata maisha mazuri.
Tony, I have to go.
Thanks, man. Thanks.
Back so soon?
Yes. Niko na report muhimu nilikuwa naomba kushare nawe please.
Endelea.
Ni kweli Alisha amepotea. Colleagues zangu wa kikosi wanafuatilia suicide leads.
Huh? Suicide? How is this possible?
Hakuna witnesses na familia yake amechukua vitu vyake.
Okay, sawa, asante.
Naweza endelea na investigation.
Ni kweli Alisha amekufa. Ni kosa langu. Is it because I forced her to give up the baby? Or because I was wrong about the property change?
Uenda wapi?
Naenda kutafuta kazi.
Wewe, si juzi ulikuwa umeajiriwa kwa kampuni ya kuria, washakufuta kazi?
Bado hawajanifuta mama, lakini hawanilipi mshahara mzuri, alafu isitoshe kazi yenyewe ni hatari. Dad, lazima tung'ang'ane sahii tutafute pesa. Lazima tung'ang'ane tutafute mali. Sahii kukosa pesa ni kama crime. Wajua tungekuwa na pesa zetu, Alisha angeheshimika kule alikoolewa.
Nishachoka na haya maisha.
Mama, hakuna jambo lingine la kufanya sahii, lazima tupambane. Lazima tung'ang'ane tutafute pesa. Alisha alikuwa kwa mpambanaji, hatuwezi kaa tu hivyo bure. Lazima pia sisi tupambane.
Tuachane na haya mazungumzo.
Tafadhali punguza mawazo. Kila kitu kitakuwa sawa mama. Usijali. Haya, wacheni mimi niende.
Okay, one more. Go. I am waiting. Faster. Up, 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 up. Yes, come. Oh, wow. Come here.
Mommy, where is Daddy?
Yes, baby. Let's go find him, okay? Done. Did you have fun? Daddy, then later, then we will go take. Alex. Alex. Alex.
Umemwona Alisha?
Wapi?
Alikuwa hapa.
Hakuja kuwa na mtu huko, Alex. Come on, let's go take some photos. Alex! Photos. Come, baby. Let's go take photos. Okay, you stand there with Junior and then we'll pick it. Kwanza. Okay. Smile. 1, 2, 3, say cheese. Yay. Yes. Wow. Okay, my turn now. Smile. Alex, cheese.
Oh, yeah.
Smile. Nice. Let me see. Oh, wow. Look, Junior. Look good. Yay. Nice.
Kiusumu. Kiusumu.
Thank you so much. Baby, kuna kitu kinakusumbua? You look disturbed.
Pole. Lakini sijui niseme nini, sijui niseme nini.
It's fine, I understand. It was so horrible. We can wed next year.
I just think tunafaa kumaliza hii maneno in the next few days. I mean,
Baby, me, I'm fine. Mi nitangoja paka uwe tayari.
Helen, I don't think our marriage was meant to be.
Tuliharakisha?
No, that's not what I mean. I just don't think we are meant to be.
Baby, unamaanisha nini? Our coming together was a mistake?
Hey, look, wewe ni mrembo na bright, lakini sidhani kama niko sawa kuwa mume wako. Sidhani kama niko tayari kupenda tena.
Tony, haya ni maneno gani?
Najua nimekuhurt, lakini nakuombea Mungu atakupa mume atakayekupenda.
Baby.
Unafanya nini? Nafaa kunapumzika Tony.
Sina pesa za kulipa bill. Nataka nijikomboe.
Jamani.
Msichana, si lazima ufanye kazi nzito. Hujapona, kapumzike.
Nimepona.
Mimi ndiye daktari, nimesema hujapona. Kapumzike.
Daktari, nina nguvu na nahitaji hizi pesa. Naweza fanya kazi yoyote. Kwanza najua kupika na napenda.
Hivi ndio kumaanisha hauna mtu yoyote huku?
Daktari, nipe kazi yoyote tu nipate pesa ili nianze upya.
So you had fun?
Yes.
You want to come back?
Yes.
Okay.
Okay, from now on, Mommy and Daddy will bring you to more places so that you can have fun. Okay? Yay!
Yay!
What do you want to eat? Hmm? Anything.
Mlikuwa mnadhani hatutakutana?
Alex, ondoka na mtoto.
Junior, come, come, let's go.
Hey, kaa chini, unaenda wapi? Kwani unaniogopa? Tulia.
Jonte, kijana wangu ako hapa eh? Sitaki siasa.
Yaani mke wako legit amekufuata si muda mrefu na uko hapa busy unakula life na big spoon. Good job, Ale. Good job.
Tulisikia kuhusu habari za Alisha. Najua inasikitisha sana lakini hakuna.
Nyamaza. Nani anaongea na wewe? Alex. Alex.
Sikiza. Kwa taarifa yako, kama kuna mtu aliyesababisha Alisha ajiue ni wewe. Umekuwa mzigo kwake kwa miaka mingi sana. Enda utafute kazi decent huko.
Babe, si tuende. Junior, let's go, let's go.
Madam, ulikuwa wanihitaji? Breakfast is served.
Asante. Sitahitaji mpishi tena. Malipo yako.
Asante. Kwani wahama?
Hapana. Sina watoto wa kulisha na nitakuwa peke yangu huko.
Si ulikuwa umesema kuwa Tony akifanya ndoa atakuja kuishi hapa nawe, kwani alibadilisha nia?
Kuna mambo mengi lakini siwezi kukueleza kwa sasa. Nikipata mtu ambaye yuhitaji huduma zako ama mimi mwenyewe pia nikikuhitaji nitakuita.
Hata ni nafuu kwangu.
Mbona unasema hivyo?
Msichana wangu aliondoka nyumbani juzi na mpaka sasa bado hajarudi. Na ningependa kuwa nyumbani wakati atakaporudi.
Iweje? Mbona aondoke kabla ya kupeana taarifa?
Hakuna na hatuna habari kamili. Pia hatujui kulitendekaje.
Mom.
Madam.
Kiusumu. Kiusumu.
Helen, nini?
Mom, Tony ameanza kuact weird. Simuelewi.
Amefanya nini?
Amesema hataki tukue pamoja. Mom, kamuongeleshe.
Pole sana.
Najua watu wengi walikuja kwa hii harusi. Kila mtu anajua tumefunga harusi. Relatives wote walikuja, hata kama haikufanyika mom.
Helen, I urge you to be patient. In fact, naona utasahau harusi. Chuka. Chuka.
Mama, umenipoteza.
Oh. Najua hii si rahisi kwako. Lakini Waswahili husema lisilobudi hutendwa. Hii ni kwa manufaa yako. Mwanamke anapoolewa na mwanamume ambaye yuko disloyal na pia irresponsible, it's equivalent to signing your death warrant.
What do you mean she's working? She ain't strong yet. Oh, okay. All right, just if she insisted, then just let her be. Ah, Doc, tuongee baadaye. Sorry for your troubles.
Sir. Umekuwa busy na harusi yako eh? Yeah.
Boss, I found clients from Two major coffee houses in the UK and the Belgium. And I'm also trying to find clients for my contacts in the Asian countries.
Very good. By the way, I fired Alex. You'll now be handling his docket as well.
Okay.
Kazi itakulemea.
Ah, boss, mbona nilemewe? Nipo tayari. Yeah. Once they send in their contract details, we'll be having the best market for our produce.
Okay.
Yeah.
Very good. Endelea na kazi.
Madam, umeniita.
Good morning, Anne.
Good morning.
Listen, nimekuita because I'm a little concerned. Eh? Biashara is going down. And from what I understand, our clients are going to this little Rose place. So if we don't improve, I'll be forced to lay off staff, and I don't want to do that.
Sawa, Madam Michelle, tutatia bidii.
Alafu mambo yetu ya makeup contest yanaendaje?
Inaendelea vyema na in 2 days time the ad itakuwa ina run. Nina hakika kwa tutapata very competent na talented makeup artist.
Very good. That sounds good. I don't want us to focus on this mambo ya oh, somebody trained abroad and stuff like that. I'm sure we have local grown talent, so I really want homegrown talent. Tell HR to focus on that.
Sawa, nitawaambia.
All right. Tufanye bidii, eh?
Sawa.
Ah, nenda kazi yako.
Okay, asante.
Okay.
Una shida gani wewe?
Mbona?
Mbona wewe na Diana mnafuatana fuatana kila mahali?
Mama, kuna shida mtu akikaa na mtu anayempenda?
Una uhakika wewe na Diana hamkuhusika na kifo cha Alisha?
Oh. Tafadhali tusitaje hiyo jina tena.
Haujanijibu swali.
Nimekujibu. Sijui kwa nini huniamini.
Ningejua yuko karibu kufa, ningekuwa mzuri kwake. Unajua tulimdanganya babako kuwa Alisha ndiye alihusika kwa kubadilisha hizo properties. Najuta.
Mom, tafadhali, tafadhali, please. Tusitaje hiyo jina tena. Hayuko, ameaga. I feel so sorry. I feel so sorry for her. Mom, namwota kila usiku. I am so scared.
Pia mimi ninapata nightmares. Nadhani atani haunt milele. Simtaji tena.
Kumbe hii ndio sababu. She killed herself because she couldn't take the fact that I had wronged her?
Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.